Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo Siasani TV, uchambuzi wa kina bila upendeleo.
Imagine senator mwenye inafaa aplay role ya oversight kwa Senate ndio ni senator mwenye afanyi hiyo maneno, ndio ni senator mwenye ameacha county ya Uasin Gishu, governor anafanya tu mambo ya kushangaza. Imagine huyo ni senator mwenye alipokuwa governor inadaiwa aliweza kutapeli wazazi na wanafunzi 1 billion, akiwaadaa atapeleka watoto wao Finland kwenda kusomea huko. Akaweza kutapeli au hiyo pesa, wanafunzi wakuweza kwenda Finland, wenye walienda wakaweza kuteseka kule mpaka wakaweza kurudishwa nyumbani. Huyo ndio senator anatembea kule vijijini. Alipokuwa akitembea kule vijijini, akapatana na wananchi kule ambayo ndio wapiga kura, akawanunulia lollipop na kuwanunulia biscuit na kuwanunulia njugu na kugawa na kuwapatia, wakikula wakifurahi. Yet huyo mwananchi mwenye anampatia biscuit, anampea lollipop na njugu na kumnunulia, huyo mwananchi akifurahi, huyo mwananchi ndiye ako na mashida nyingi zenye huyu senator kama kiongozi inafaa awasaidie, aplay role yake kama senator. Kwa hii video mimi nataka kuuliza Senator Jackson Mandago, senator wa Uasin Gishu, mbona ameamua kudharau wapiga kura wa Uasin Gishu kiasi hiki? Kama huyu senator alipokuwa governor, kama angasaidia watoto ya hao wazazi wenye anawagawia sweet, kama angewasaidia watoto wao waweze kwenda kule Finland, waweze kupata elimu kule Finland, hao watoto warudi Kenya wapate kazi, hao watoto wangekuja wasaidie wazazi wao. Wazazi wao wangekuwa wanapanga laini hivi wakigawiwa maswiti hivi na mabiskuti, wangepata elimu, wangesaidia wazazi wao, wazazi wao wangeweza kutoka kwa ufukara, wangeweza kutoka kwa hii minyororo ya ufukara, na wazazi wao wangekuwa vizuri. But Jackson Mandago anataka hao wazazi wazidi kukua maskini, ndio bado wazidi kumuinamia. Hataki wafunguke akili, hataki waweze kupata maendeleo yenye wana deserve, kwa sababu wakipata haya maendeleo hakuna vile atakuja kusimama kwa majukwaa ya kisiasa na kuwadanganya vile tutawasaidia hii, tutawasaidia, tutawasaidia, kwa sababu itakuwa tayari hiyo maneno imeisha. Atapata wapi kura? Ndiposa anataka wazazi wazidi kuwa maskini na ufukara, ndio wazidi kumuinamia, ndio azidi kukuja kuwadanganya kule vijijini na maswiti na mabiskuti na njugu. Juu anajua mkipata maendeleo, mkitoka kwa ufukara, then mtakuwa mkiumbisha siasa zake. Anajua hamtampea kura tena. Anajua hakuna kitu atakuja kuwadanganya kwa vijiji kule atafanya, kwa sababu tayari mtakuwa mshairefuka. Hiki ni kitendo cha aibu sana kutoka kwa seneta wa Uasin Gishu, na ni tendo la kimadharau sana. Hii ni kama amedharau wapiga kura na kuaibisha wapiga kura, na sio vizuri kabisa. Ni jambo ambalo linafaa lishutumiwe vikali. Mimi nataka kusema hivi, wananchi kule mashinani inafaa tufunguke akili, tufungue mawazo, tuache tabia kama hizi. Hiyo lollipop na biscuit na njugu huyu Senator Mandago amekupatia, imekusaidia nini? Wakati alikupatia hivyo, imebadilisha maisha yako? Bado huko unakula mpaka saa hii. Mbona wewe mpiga kura umejishusha kiasi hiki mpaka Kiongozi anakuja na kuanza kukuhonga na biscuit. Umejishusha hadi mpaka umeamua wewe ndio mwanasiasa atakuja kukuhonga na biscuit na lollipop. Hakuna kitu kingine chenye huyu Jackson Mandago senator angeweza kukupatia ya kuweza kubadilisha maisha yako. Akaona tu kitu yenye anaweza kukupatia peke yake ni biscuit ama lollipop ama njugu. Hiyo tu ndio aliona, alikuangalia tu hivi kutoka chini mpaka juu, akaona biscuit ndio inakufaa na hizo njugu na lollipop. Hiyo ndio aliona tu anaweza kukupatia, ndio inakufaa wewe. Na wewe kwa akili zako ukaweza kukubali kukuwa mwepesi wa kuhongwa na maswiti na zile biscuits na njugu. Wewe ukakubali tu ukachukua. Tena mnang'ang'ania kabisa, mnang'ang'ania, kila mtu hataki kukosa hiyo biscuit na hiyo lollipop. Ukakubali tu ukapewa. Na uliamka asubuhi ukaenda ukampigia kura huyo senator aweze kuplay role ya oversight. Yeye anakuja tena baada ya miaka 3, miaka 4, anakuja na kuambia sasa, nimekuletea hii biscuit, nimekuletea hii lollipop, njugu. Akaona hiyo peke yake ndiyo anaweza kukupatia. Kwa hizo miaka zote zenye ameenda, miaka 4, hiyo tu ndiyo aliona anaweza kukupatia. Na ukumbuke kwa ile 1 billion yenye alichukua kutoka kwa mwanafunzi, hiyo 1 billion ndio baadhi ya hizi pesa zenye anakuja sasa na kuanza kukuhonga nazo, kukununulia biscuit na lollipop, kukuhonga nazo. Wewe mpiga kura inafaa ukuwe na akili, inafaa ufunguke akili. Mwanasiasa asikuje kuanza kukununulia biscuit hapa na nini, baada ya miaka 4 anakuja na kubembeleza tena urudi umpigie kura. Pia kuna another video kutoka kule Busia County. Governor wa Busia Paul Otuoma hivi majuzi alikuwa anagawa mbegu kwa wananchi wake kule Busia. Alipokuwa anagawa mbegu, kuna jamaa alikuja kwa laini akataka tena kuchukua mbegu, na kumbe huyu governor alikuwa amenotice huyu jamaa alikuwa ashachukua mbegu akaenda. So ni kama huyu mkulima ama huyu mwananchi alikuwa anarudia tena kwa laini apewe tena paketi ingine ya mbegu. Na hii paketi ya mbegu yenye Paul Otuoma alikuwa anagawa ilikuwa ni paketi moja moja ndio alikuwa anagawia wananchi. Paketi moja ni 2 kgs. Tukiassume 2 kgs ni 500 size. 500, 2 kgs ni 500 shillings. So huyu jamaa akarudia kwa laini, governor akamnotice. Governor alipomnotice, governor aliweza kumpiga teke huyu jamaa. Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe, na pia vile vile watch hii video. Asante sana kwa wale ambao wameweza kufanya hivyo. Tukiendelea, kama pakiti moja ni shilingi 500 ya 2 kgs. Governor akaamua juu ya 500 shillings, akaamua akapiga huyu jamaa teke kwa sababu amerudia. Mimi nataka kuuliza kwa hii video, governor aliamua adhabu yenye anaweza kupatia huyu jamaa kwa sababu ya kufanya makosa ya kurudia kwa line ni kumpiga teke? Aliona tu hiyo ndio adhabu pekee yake anaweza mpatia. Angeweza hata kumwambia wewe umerudia, wacha hiyo tabia, toka kwa line. Amwambie toka kabisa, enda, bila kumpiga teke. Ama si angamuonya na ampatie basi. Ama kama ni ngumu amuonye na amwambie usirudie tabia na amfukuze hapo hata, kuliko kumpiga teke. Huyu mwananchi akaamua tu kupigwa teke. Wakenya surely, nani alituroga? Hii ndio uongozi ya Paul Otuoma sasa. Otuoma sasa, hii ndio uongozi kabisa. Hivi ndio Gavana Otuoma una treat wananchi wako. Tena 2027 ikifika, viongozi kama hawa wa sampuli ya Paul Otuoma, tena bado tutawachagua tumrudishe kama governor? Wakenya inafaa tufunguke macho 2027. Inafaa tufunguke macho, tufungue mawazo 2027, tusirudie hii mistake kama hizi. Wakenya inafaa tukumbuke sisi ndio boss ya hawa viongozi, sio wao ndio boss wetu, sisi ndio boss wao, na inafaa watuheshimu na sisi tuwaheshimu. Lakini heshima ikipotea, sasa inakuwa hakuna uongozi tena. Mambo kama haya yenye yanaendelea kwa seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago, mambo yenye yanaendelea kwa huyu kama gavana huyu wa Paul Otuoma, mambo kama haya si ya kuchukulia poa. Mambo kama haya inafaa tuyakumbuke mpaka 2027 na tuweze kurekebisha makosa kama haya 2027. Mambo yenye Jackson Mandago ameweza kufanya, mambo yenye Paul Otuoma ameweza kufanya, mambo kama haya inafaa tuweze kuwaadhibu hao viongozi 2027 kwa ballot, tuweze kuwaadhibu ili iwe funzo kwa viongozi wenye tabia kama hii, waweze kupata funzo, tuweze kuadhibu kwa ballot 2027 ili iwe funzo kwa viongozi kama hao. Hakuna vile kiongozi atakuja kuanza kukudhalilisha mbele ya watu sababu tu ako kwa mamlaka, sasa anaweza fanya vile anataka. Akumbuke wewe ndio bosi wake, wewe ndio ulimweka pale. Kama si kura yako angeweza kukua penye yuko pale, hawezi kuitwa kiongozi. So inafaa hao viongozi tuweze kuadhibu, na sisi Wakenya tuweze kufikiria, tuweze kufungua macho, tuweze kuona mambo kama haya, tusije kusahau haya maneno 2027. Kama uko na maoni, please tupatane pale kwa comment section. Kama hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe. Pia vile vile like hii video. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.